Kamera ya 5D Mark II, una kamera ya 5D Mark III, then una combination ya 50 lens. So hii ni moja kati ya combination ambayo inaleta udumavu wa vitu vingi sana. Yaani mtu unakuwa unashindwa kuendelea, unashindwa kufanikiwa. Cha kwanza, hii kamera ukiwa umeifunga 50 mm, either 5D Mark II, 5D Mark III ama 5D Mark IV. Watu wengi wa Canon 5D wanapenda kuwa na hii combination. Sisi tunahitaji hiyo combination. Combination ya 50 mm pamoja na 5D. Hiyo sisi tunaipa jina gani? Sijui D50, sijui tuihitaji hiyo combination. Mtu anakuwa ana 50 mm pamoja na 5D yake, either Mark II, Mark III ama Mark IV. So moja kati ya shida kubwa sana ambazo unaweza ukazipata endapo utakuwa umeendelekeza ama umezoea kutumia 5D yako pamoja na 50 mm. Cha kwanza, unakuwa na picha ambazo sio sharp. Kutokana na 50 mm yenyewe utaforce uweze kutumia aperture ya 1.8, aperture ya 2, ambayo utakuwa picha zako zinakuwa zina blur nyingi, sio sharp. It's okay, zina picha zina muonekano mzuri, lakini unapokuwa umepata sharp image na ukitaka uachane kugombana na wateja, make sure picha zako ziko sharp. Aperture labda kuanzia ya 4 huko ya 5 ndio utakuwa aperture nzuri katika picha nyingi. So ukitaka kuepusha ugomvi, ukitaka picha zako ziwe clear, make sure aperture yako imepanda. Lakini ukiwa ni mtu wa kutumia 50, probably lazima uwe na tatizo la kupata picha ambazo sio sharp. Kingine ni poor focus. Kama ni kutokana na lens unaotumia. Focus lazima iwe ya kutafuta, focus lazima iwe ya shida, kutokana na 50 ina uwezo wa kuweka blur nyingi. Kwa hiyo focus ya image, focus ya kitu kimoja inakuwa ni vigumu kuipata. Kingine inakuwa ni utapata vitu ambavyo utavipata faida, utapata tu mwanga mwingi katika kamera yako kwa sababu unatumia 50 inaruhusu mwanga mwingi. Kingine unakuwa una uwezo wa kupata blur. Blur kweli utaipata nyingi ya kutosha, lakini sasa kuna vitu vingi kama composition ya picha. Kwa mfano kuna angle, kuna unapokuwa pia unashoot video. Kumbuka tunaongelea upande zote mbili, kwenye video na kwenye picha, lakini at least kwenye video, kwa sababu kwenye video una uwezo wa kufocus, una uwezo wa kuangalia picha yangu ikoje kwenye focus, lakini sio kwenye picha. Kwenye picha unaweza ukapiga ukaona umepiga vizuri, kuja kukagua baadaye ukakuta umeshaharibu. Kwa mfano kuna kitu kinaitwa rule of third, composition mtu katika certain rule of third composition mtu katika kamera, unamposition vipi ukiwa na lens ya aina moja. Okay, kuna kitu kinaitwa golden spiral, golden section, kuna golden triangle. Hizi ni aina mbalimbali za composition. Kuna kitu kinaitwa circular, kuna pyramid, kuna radial, kuna diagonal, kuna S curve, kuna cross. Hizi ni aina mbalimbali za composition ya filamu ambazo wengi wanakuwa wanazitumia. Lakini sasa unapokuwa umetumia lens ya aina moja, unashindwa kuwa mbunifu, unashindwa kuzionyesha hizi composition. Katika kila movie unayoangalia, katika kila picha wenzetu ambao ndio waanzilishi wa hivi vitu wanakuwa wameviweka. Pia madarasani unapokuwa unasoma issue ya film, unapokuwa unasoma issue ya photography, lazima ujue vitu vinaitwa composition. Ukitaka kunielewa vizuri kuhusiana na hii issue, kuna video moja ya Diamond na Patoranking, ile inaitwa nadhani Kolokolo ile. Ile video ilishutiwa Kariakoo, mazingira ambayo kila siku watu wanashutia, lakini ile video ilikuja kutoka video tofauti sana kutokana na composition. So directors wengi wa Bongo hatuangalii vitu vinaitwa composition, film composition, ule arrangement ya picha unavyoweza kuweka kutokana na mazingira, vitu gani unaweza kutumia. Wengi tumezoea kutumia lens zetu za 50. 50 zinatupa ukilema mkubwa sana. So composition ni kitu cha muhimu sana. Ukiangalia ile video Dami Twitch alivyoshoot ile video, ame-explore, ameshoot angle ambazo hakuna director ambaye alishawahi kushoot video kama ile. So ni video ambayo ilikuwa ni nzuri, ambayo imeshutiwa mazingira ya kwetu haya haya, hawajaenda mazingira mengine, lakini alishoot in a way that hakuna director ambaye aliwahi kushoot hivyo. Mpaka leo wanaenda kushoot. Naona kuna inspiration nyingi sana za hii video zinaendelea. Kwa mfano Mario naye alipata inspiration ya huku kutokana na Kolokolo, naona naye ameshoot kama Dami Twitch alivyoshoot zile ngo zake itaidi. Kuna video zingine nyingi zilikuja zikafuatia hapo na wenyewe wanajaribu kupata, lakini wameshindwa kuelewa kwamba issue ilikuwa tu ni simple, ni composition na lens choice. So unapokuwa umechagua lens nzuri, lens za wide especially, unapata angle nzuri sana, unaweza, kwa sababu wide ndio inaweza kukupa composition nyingi sana kuliko lens za 50. So Ukitaka uache kulemaa, ukitaka uache udumavu, achana na lenzi za 50 ama kuwa na combination, kuwa na lenzi combination ya lenzi za aina nyingi. So nadhani katika kama ni mtu wa picha, ni mtu wa ama mtu wa video, hapa ndo watu wanakuja sasa na ile idea ya kuvaa stripe. Unakuta umevaa mikanda miwili kutokana na una kamera mbili. Kamera moja ni kwa ajili ya kupiga picha za wide na kamera moja ni kwa ajili ya kupiga picha za close up. So kama hauna huo muda wa kuchange, kwa mfano uko kwenye wedding unafanya wedding, so ili upate composition nyingi nzuri za muhimu, ni vizuri ukawa umevaa mkanda, ukawa umevaa kamera mbili. Kamera moja ina picha za wide, kamera moja ina picha za close up. Hiyo itakusaidia utakuwa hauna muda mwingi wa kubadilisha badilisha lens. Nadhani hiyo ndio ikaja sasa idea ya kutengeneza ule mkanda kwa ajili ya kuweza kupiga picha pap, unashika na mkanda wa huku unapiga picha pap, unapiga picha haraka haraka, unakuwa unapata picha zote kwa wakati mmoja. So utakuta kwetu bado mikanda ipo lakini inatumika tofauti. So lengo la ile mikanda jamani ndio hivyo, kuweza kupata picha zote, kuweza kupata picha ya wide, uweze kupata na picha ya close up bila kuwa na muda wa kubadilisha lens, kwa sababu matukio yanaweza kukupita. Huo muda unabadilisha lens, unasema niweke 50 sasa hivi, sasa hivi niweke lens gani, matukio yanakupita. Kwa hiyo ili matukio yasikupite ni inabidi uwe na kamera mbili, moja ina shoot wide, moja ina shoot close up. Katika issue ya picha, unapiga picha na kamera hii, then unabadilisha mkono, unapiga picha na kamera hii, unakuwa umeshapata picha zako ya wide pamoja na ya close up. So hiyo ndio njia nzuri ya kupata composition zote katika event moja. So jamani, tuache udumavu wase, tuache kudumaa. Hizi lenzi za hii combination ya 50 pamoja na 5D Mark, 5D Mark ngapi hapo unakuta 5D Mark 2, 5D Mark 3, 5D Mark 4 pamoja na 50, inatuharibia sana.